Shabiki wa Young Africans, mambo vipi bwana?
Salama kabisa.
Mambo yanaenda bwana?
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, ikitokea mnyama Simba amechukua kombe la shirikisho barani Afrika tarehe 25 Benjamin Mkapa, hali itakuwaje?
Ase. Yaani mimi binafsi niseme tu ukweli. Mdomoni na waombea Simba Sport Club wachukue ile kombe. Lakini ikitokea wamechukua moyoni, ikitokea wamechukua nitaumia sana. Unajua kuna engo unaweza kuzungumza kitu katika engo fulani na kuna muda unaweza kuzungumza kitu katika engo fulani. Kwa hiyo mimi binafsi wakichukua nitaumia sana. Yaani roho yangu itaumia sana. Yaani siwezi nikakaa hapa nikasema eti nitafurahi sio nafanyaje, hapana. Isipokuwa nawaombea wachukue, ikitokea wamekomaa wachukue. Lakini abana mimi ni shoti, yani nisiwe muongo, mimi nitaumia bana.
Utaumia?
Nitaumia sana. Yaani nitaumia. Kwanza kufika finali tu ya CAF Confederation nimeumia. Yaani nimeumia. Ni kweli nchi kama nchi tumefanikiwa labda kupata mwakilishi, wamepeperusha bendera yetu vizuri, lakini binafsi ikitokea Simba amechukua ubingwa, nitaumia sana.
Kwa nini unaumia bwana Chengula?
Nitaumia kwa sababu unajua kila kitu wanasema hata kama wewe leo watoto wako umewapeleka shule, mtoto wa huyu amechukua amepata A, mtoto wako amepata F. Binafsi lazima uumie. Kwa nini huyu mtoto wa fulani amepata A na wako amepata F? Binafsi lazima ufanyeje? Lazima uumie. Kwa hiyo mimi binafsi ikitokea Simba amechukua ubingwa, yani sidhani, yani sisi tutakaa, yani nawajua na wenyewe wananijua kwa sababu mimi nimekuwa nikiwazodoa sana.
Kwa hiyo mtaani kutoka kwa moto sana.
Yani mimi nafikiri wiki nzima nitakaa ndani.
Wewe bwana.
Yani sitoki kabisa, yani wiki, kwa sababu mimi Kefa Chengula, yani hii daa yani nzima, sui da Kigamboni, sui Temeke, Mwembe Yanga, sui wapi Mbagala. Yani nakwambia kila mtu ananifahamu. Sasa na wananifahamu ninavyowajoboa na nilivyokuwa nawakatisha tamaa siku za nyuma Simba kwamba haiwezi kufika hata nusu finali, na wamefanikiwa kuingia nusu finali, wamefika finali. Yani kiukweli mimi hapa nilipofikia ninachowaombea yani wasichukue. Yani wakichukua kiukweli mimi mwezi mzima sitoki nje.
Bwana.
Yani mpaka papoe. Yani nitatoka nje mwezi wa 6 wakati tumeshachukua NBC, tumechukua FA, hapo ndo kidogo nitatoka. Lakini Simba akichukua kombe la CAF Confederation, ndugu zangu, yani umwana fuite sande sawa, yani tonyalile, yani jamani, mimi ndugu zangu, mimi nisiwafiche. Yani itabidi nikae, yani mimi katika mashabiki ambao watatakiwa wakae ndani mwezi mzima ni mimi Kefa Chengula, kwa sababu si yani sipati picha. Yani mimi na hizo watanifuata nyumbani kwa sababu nimewakatisha, yani nimewakatisha tamaa vibaya mno.
Wewe.
Yani nimewaponda vibaya mno. Simba haiwezi kufika robo finali, Simba haiwezi, lakini Mungu si Asumani, wamefanikiwa kufika na wamefika finali kiukweli. Karoka na tutu, yani kananikereketa. Yani usione nazungumza mdomoni nasema si Simba wapite si na nini, lakini moyoni naumia, roho inaniuma kwamba da jamaa wamefika, lakini
Wenyewe nakwambia bwana, anachukua ndoo bwana. Wanachukua kombe wenyewe Simba na jamii nasema RS Berkane kwa vile ni Mwarabu watafanya juu chini waweze kumuondosha kama ambavyo wameondosha Waarabu wengi. Kwa hili jambo naona watafanikiwa.
bana wakichukua ni fahari kwa nchi, lakini mimi sioni. Wakichukua Simba ni fahari kwa nchi, lakini sioni kwa sababu wale jamaa wamefanikiwa kumpiga Constantine goli 5, goli 4. Wamefanikiwa kumpiga huyu Msauzi ambaye amecheza naye juzi amefunga goli 1. Wametoka bila bila kule Sauzi, wamempiga goli 5. Kwa hiyo unaona wale RS Berkane si timu ya mchezo, sio timu ya kubeza, wanaonekana wana kitu. Kwa hiyo mimi
Lakini Simba aliwahi kucheza naye kwenye hatua moja makundi kwenye miaka kadhaa iliyopita. Simba alienda Morocco akapigwa goli 2, akaja Benjamin Mkapa akashinda goli 1. Simba ya Sako. Unadhani kwa Simba hii akina Elie Mpanzu huoni kwamba Simba anaweza kufanya maajabu?
unajua Simba ile sio hii na Simba hii sio ile. Ninachoamini Simba ile ilikuwa Simba Giant. Yaani sisi wenyewe Yanga tulikuwa tukienda kucheza mechi dhidi ya Simba, tunaiangalia, yani tunaichungulia dirishani. We una Miquissone, una Chama, una Rally Bwalya, una Meddie Kagere, una Kapombe, una Mohamed Hussein, una Onyango, una Pascal Wawa. Unatokea wapi?
Wakati anamfunga RS Berkane Chama kuwepo bwana.
Chama hakuwepo?
Alikuwa ameenda kule Morocco.
Nazungumza Simba ya enzi hizo, hata kama Chama hakuwepo, lakini ilikuwa ni Simba ambayo ilikuwa imekamilika. Umeelewa? Hii ya saizi wao wenyewe wamekiri kwamba wanaitengeneza Simba. Kwa hiyo ikitokea wamechukua, nitawasifu na nitawapongeza, lakini binafsi moyoni mimi bana wasichukue. Wakichukua watu bana, kiukweli watatufedhesha sana. Yaani mimi kama Kefa Chengula sidhani si itakuwaje.
Mtani hakutakalika.
Yani sio hakutakalika, mimi si yani sitoki nje. Yaani kwa sababu mimi kaka, mimi kwa bahati mbaya labda inawezekana mtaani kwangu ukai. Mimi nawasumbua, yani nawasumbua mashabiki wa Simba na wazodoa mashabiki wa Simba vibaya mno. Yaani mimi mashabiki wa Simba mtaani kwangu, nani ndio saizi waliofika finali ndio wamepumua.
Na nikipita na pikipiki yangu napita kimya kimya. Yaani saa hizi ndio kidogo wamepumua. Lakini walipokuwa wamefika si makundi huko, nilikuwa nawaambia mwaka robo si na nini, yani maneno ya kashfa ya kila aina. Lakini walipofika fainali kama hivi ndio kidogo wamenifunga mdomo.
Umefunga mdomo.
Yaani na ni kweli mmenifunga na mmenifunga mdomo kweli. Yaani na saa hizi sitazungumza kwa sababu mmefika fainali, mpo nafasi ya 4 kwenye CAF, kwenye msimamo wa CAF, japokuwa haijawa rasmi, lakini kiukweli mmetufunga mdomo.
Eh bana,
Mimi Kefa Chengula mmenifunga mdomo, sina cha kusema.
Mashabiki wa Simba wamekufunga mdomo.
Wamenifunga mdomo, sina cha kusema kwa kweli. Yaani wamenifunga, sina cha kusema. Labda tena kwenye kuwasema ni kwenye ligi kuu kwamba nimechukua mara
Lakini wenyewe wanasema ligi kuu tena wanataka kombe ile.
kombe gani?
Ligi kuu.
Ligi kuu ipi?
NBC.
Ipi? NBC ipi? Hii. Astaghfirullah rabbil azim. Yaani oya, oya jamani, samahani kwenye wenye hiyo salamu. Jamani, no, yani narudia. Simba kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Haiwezekani abadan, haisilani. Yaani Simba kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Simba kuchukua FA kwa maana ya CRDB ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Haiwezekani. Ninachotaka kuambia Simba, endeleeni kupambania nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza Yanga atachukua ubingwa, nishasema Yanga tutachukua ubingwa back to back mara 10 mfululizo. Tumeshachukua mara 3, bado mara 7. Tumechukua FA mara 3, bado mara 7. Ni mchaka mchaka chinja, tushasema 2030 Mama Samia anachia madaraka, Yanga tunaachia ubingwa. Na tutakaye mwachia ubingwa tutachagua. Yaani tutakaye mwachia ubingwa mwenye nidhamu na Yanga tutamwachia ubingwa. Kama Azam tutakuwa na nidhamu na Yanga tutakuachia ubingwa. Kama Namungo tutakuwa na nidhamu na Yanga tutakuachia ubingwa. Kama Prison tutakuwa na nidhamu na Yanga tutakuachia ubingwa.
Bana, wenyewe wanasema mabilioni yaliyoingia haya watashia wachezaji wa maana sana.
Kama Simba Sport Club mabilioni gani?
Haya ya Jeruti haya.
Ya Jairuti. Unalama na Dairuti, ule anaitwa Dairuti. Jiruti, Dairuti, nani Jiruti? Jiruti si Dairuti, ni hivyo mtakavyojua. Nataka nikwambie kuna boss, kuna tajiri na kuna bosi. Kuna tajiri na kuna bosi. Sisi Yanga tuna bosi. Tajiri anaweza kawa na fedha zikawa ni zake na familia yake. Bosi anaweza kawa na fedha. Ukisikia mtu bosi, bosi, bosi ni yule mtu ambaye anategemewa na watu wengi. Tajiri ni mtu ambaye anategemewa na mtu huyu au na genge hili. GSM ni bosi. Ukisikia mtu bosi, GSM ni bosi. Umewahi kusikia wapi tajiri Muhindi bwana? Matajiri wote ni Waarabu. Mwarabu ndo tajiri pekee wanaomiliki visima vya mafuta, wanamiliki. Umemsikia Roman Abramovich? Yule si Mwarabu. Umemsikia GSM?
Yule bwana, yule si Mrusi bwana wewe.
Ani Mrusi lakini si Mwarabu bwana, si anaonekana bwana.
Ah,
Yule Roman ni unaweza kusema Roman ni Muhindi. Ah wewe, unaweza kama Mansuri ni Muhindi. Wale wote ni Waarabu wanamiliki misima. GSM ni Mwarabu. Umeelewa?